Mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Baziri Pesambili Mramba mwenye umri wa miaka 81 amefariki dunia katika hospitali ya Regency jijini Dar es Salaam alikokuwa anapatiwa matibabu. Taarifa ya kifo hicho imetolewa na ndugu wa marehemu Godfrey Mramba. Godfrey anasema Mramba amefariki dunia leo Jumanne tarehe 17 Agosti 2021 alipokuwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Regency. Amezaliwa tarehe 15 Mei mwaka 1940. Taarifa hiyo inasema hivi: kwa masikitiko, familia ya Mramba inatangaza kifo cha baba yetu mpendwa Baziri Pesambili Mramba. Godfrey anasema kutokana na janga la ugonjwa wa korona, yaani Uviko 19, familia itafanya mazishi binafsi. Nikinukuu hapa, taarifa inasema kwa kuzingatia hali ya janga, familia inapokea sala zenu na tunaomba faraga. Tutapokea wageni kutoka kwenye familia pekee katika makazi yake yaliyopo Mawenzi Road, Oyster Bay. Godfrey anaendelea kusema msiba huo uko nyumbani kwa marehemu Mramba, Oyster Bay jijini Dar es Salaam, na kwamba ratiba ya mazishi itatolewa baadaye. Enzi za uhai wake aliwahi kuwa waziri wa fedha 2001 hadi Desemba 2005, waziri wa viwanda na biashara mwaka 2006 hadi mwaka 2008, na pia alikuwa mbunge wa Rombo mkoani Kilimanjaro kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kutokana na utumishi wake, Mramba na Daniel Yona aliyekuwa waziri wa nishati na madini mwaka 2016 walihukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kwenda jela miaka 3 kwa matumizi mabaya ya madaraka na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 11.7. Hata hivyo, baada ya kutumikia adhabu hiyo kwa mwaka mmoja, walipunguziwa na kufungwa kifungo cha nje kuanzia Februari hadi tarehe 9 Novemba mwaka 2016, wakitakiwa kufanya kazi za jamii. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni Mwanahalisi TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.